M23 wahutubia umma wa Goma huku wakisonga mbele Bukavu. Nia yao sasa ni kumpindua rais wa Congo DRC Felix Antoine Tshisekedi. Waasi wa M23 wametangaza nia yao ya kuikomboa Kongo yote wakati wa mkutano wa hadhara mjini Goma, huku kundi hilo likisonga mbele kuelekea mji mkuu mwingine wa mkoa. Hofu ya machafuko zaidi inazidi kuongezeka. Ingawa alitangaza kusitisha mapigano kwa misingi ya kibinadamu, waasi hao walianzisha mashambulizi mapya Jumatano wakiteka mji na miji ya madini ikiwemo mji wa Nyabibwe takriban kilomita 100 kutoka Bukavu, mji mkuu wa mkoa wa Kivu Kusini. Jeshi la DRC sasa linajiandaa kwa shambulio katika mji wa Kavumu ulioko kilomita 30 kutoka Bukavu na wenye uwanja wa ndege wa mkoa huo. Akihutubia maelfu ya watu katika uwanja wa michezo uliojaa Goma, Corneille Nangaa, mkuu wa muungano wa kisiasa na kijeshi unaojumuisha M23, aliomba dakika moja ukimya kwa wahanga wa mapigano kabla ya kuapa kumuondoa madarakani rais wa DRC Felix Tshisekedi. Anasema tutaweka polisi wa taifa, utawala na mfumo wa haki. Nangaa alitangaza huku vijana waliokusanyika wakipiga kelele, nendeni Kinshasa, wakimaanisha mji mkuu wa nchi hiyo. Wengi kati ya waliohudhuria walikuwa wamevaa fulana zilizoandikwa kuongoza Kivu Kaskazini kwa njia tofauti. Kwa ombi la waasi, biashara nyingi Goma zilifungwa siku ya Alhamisi. Tofauti na mwaka 2012 ambapo M23 waliteka Goma kwa muda mfupi kabla ya kuondoka, kundi hilo sasa linaonekana kujipanga kwa ajili ya kusimamia utawala kwa muda mrefu. Anasema, nawaomba mlale kwa amani kwa sababu tunawaletea usalama. Hilo ndilo kipaumbele chetu. Nangaa aliwahakikishia wakazi wa Goma. Aliongeza kuwa shule zitafunguliwa wiki ijayo, wafanyakazi wa serikali warejee ofisini mwao na watu waliokimbia makazi yao warejee nyumbani. Hata hivyo, wasiwasi na hofu bado vinatawala. Anasema, nimekuja kusikiliza mipango yao, alisema Manuel Kakule, mkazi wa Goma mwenye umri wa miaka 26. Sijui kama nimeshawishika, bado tunaogopa. Vilevile haya yakiendelea, Malawi imeagiza wanajeshi wake walioko kwenye ujumbe wa Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC mashariki mwa DRC kujiandaa kuondoka. Ofisi ya Rais Lazarus Chakwera ilitangaza uamuzi huo Jumatano usiku, ikitaja tangazo la waasi la kusitisha mapigano na hitaji la kuruhusu mazungumzo yaliyopangwa kwa ajili ya amani ya kudumu. Hata hivyo, muda wa kuondoka bado haujawekwa wazi. Hofu ya mzozo mkubwa zaidi mashariki mwa DRC imechochea juhudi za kidiplomasia kutoka kwa viongozi wa kikanda na kimataifa. Rais wa Rwanda Paul Kagame alisema amejadiliana kuhusu mgogoro huo na mkuu wa Baraza la Ulaya Antonio Costa, ambapo alikubaliana kuhusu ulazima wa kupunguza mvutano na kutafuta suluhisho la mzozo ili kuhakikisha amani ya kudumu. Kagame na Rais Tshisekedi wanatarajiwa kuhudhuria mkutano wa ngazi ya juu Jumamosi jijini Dar es Salaam, Tanzania, ambao utawaleta pamoja viongozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na SADC ili kutafuta suluhu la mgogoro huo. Kwa ombi la Kinshasa, Baraza la Haki za Binadamu la Umoja Mataifa linatarajiwa kufanya kikao cha dharura kuhusu mgogoro wa DRC siku ya Ijumaa, huku waendesha mashtaka wa Mahakama ya Kimataifa ya Jinai wakifuatilia kwa karibu matukio haya kwa uwezekano wa kuchunguza uhalifu wa kivita. Umoja wa Mataifa umeishutumu Rwanda kwa kupeleka wanajeshi wake wapatao 4,000 ndani ya DRC kuisaidia M23, huku ripoti zikionyesha kuwa Kigali ina udhibiti wa moja kwa moja juu ya kundi hilo. Rwanda hata hivyo inakanusha kuhusika moja kwa moja, ikidai kuwa DRC inahifadhi kundi la FDLR ambalo ni wanamgambo wa Kihutu waliotuhumiwa kwa mauaji ya kimbari ya mwaka 1994 dhidi ya Watutsi. Mashariki mwa DRC yenye utajiri wa madini kama coltan, muhimu kwa utengenezaji wa simu na kompyuta, pamoja na dhahabu na rasilimali nyingine, imekuwa uwanja wa mapambano kati ya makundi kadhaa yenye silaha yanayowania udhibiti wake. Nikwambie hivi, hatujamaliza.
Goma eh! Goma ho! Tusikilizane, tusikilizane, tusikilizane watoto ya Goma. Tunawapigia accent gisi munatupokea Goma. Tulisikia namna mulikuwa nalia, tulisikia mauaji ya Goma, na njo tukasema AFC, Alliance Fleuve Congo, Hatutaacha bakongomani vile tunafika Goma. Lakini mbele ya yote tunamshukuru Mungu. Ya pili tunawaambia Kongomani aliteseka sana na wengi wamekufa au Kinshasa, Kisangani, fazi yote. Nyenye, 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 nyenye. Tukamate dakika moya kukumbuka banduku yetu wenye wamekufa kutokea Kinshasa, Kisangani na hapa Goma. Une minute de silence. Asante sana. Tumefika Goma, tumefika kuwagomboa. Leo tuko Goma na tunataka Kongo mzima igombowe. Asante sana kutupokea Goma. Yenye nitawaomba, tunasema musinzie, mulale, juu tunaleta usalama. Priorite yetu ni kuleta usalama. Na watoto wa Goma, musinzie juu mumekuwa libere. Sasa nawauliza hiyo, leo tuko Goma, munataka tuishi hapa? Munisikili, tusikilizane. Leo tuko Goma, leo tuko Goma. Watoto ya Goma, munataka tuishi hapa? Munataka twende wapi? Munataka twende wapi? Tunataka tukomboe Kongo. Tunataka tupane usalama Kongo mzima. Na pia tunataka bafukuze bamwizi. Munayua bule musema bongo bali tuiba ram. Munakumbuka? Bali tuiba, baliiba 100 jours. Munakumbuka? Tutawafukuza, lakini saa hii ya muhimu tunataka tuwapatie usalama. Lakini kwa hiyo usalama inastahili umoja, umoja kwa watoto ya Goma, umoja kwa watoto ya Nord Kivu, umoja kwa watoto ya Sud Kivu, Manyema na Kongo yote. Tunataka unité, tunataka vivre ensemble, na pia tunataka Tujenge nchi. Tunataka kujenga jeshi mbele. ARC, Armée Révolutionnaire, yenyewe inaongozwa, njo tunaita les Lions de la Sarambwe. Tuwapigie mikono, abarudiaki nyuma, banasongaka tu mbele. Tutajenga police, police nationale. Tutajenga administration na tutajenga justice, na hiyo tutapana usalama na tuanze development. Lakini saa hii kishi tunasema Goma iko libérée na Kongo mzima iwe libérée. Tunafika Goma, jeshi tunaomba Bakongomani. Kongo itajengwa na nani? Kongo itajengwa na nani? Kuko imbo yetu tunaimbaka, nataka tuimbe sie wote. Kongo itajengwa na nani vijana? Kongo itajengwa na nani vijana? Oh, na sisi wenyewe, na sisi wenyewe, na sisi wenyewe, na sisi wenyewe. Kongo itajengwa na sisi wenyewe, na ndio maana tunaomba vijana, tunaomba support, tunataka ba Kongomani mtu support vijana wafike wengi, waingie polisi. Muko tayari? Tunataka vijana waingie jeshi. Na waomba vijana walikuwa wa wazalendo, musiogope, mufike tujenge Kongo. Naomba ba FARDC benye bangali bamefichama, basiogope, batoke, tujenge Kongo pamoja. Tika naloba o wana na Lingala po eza mpona bakongole nyonso. Bawazalendo boyo babatami baza kobanga, babanga te, baya kokuta biso totonga Kongo elongo. Ba FARDC bazali kobanga, boya bokota na kati ya armée révolutionnaire, tokende kolibérer Congo. Kasi ezali mpe mpo toye mpo na libération, toye mpo totia sécurité en premier, toye kosalela population, toye koyiba te. Bato bazalaki koyiba bakei, bato bamiyibi bazali na Kinshasa, bayibaka biso RAM, bakosaka mikolo nyonso. Bolingi yango totuni lokola bino awa bozali libérés, bolingi tosuka na Goma, bolingi tokende wapi? Tokende wapi? Nazoyoka bino te. Bolingi tokende wapi? Bino na nga nde tokokende. Yango tosepeli mingi ndenge boyambaki biso awa. Tosepeli mingi ndenge bana Goma bolakisi ke moi ebimaka na est mpe ekendeke na ouest. Moi oyo ebimi na est ekopusana, ekokende bisika nyonso.
Kasi lelo nalingi nalobela bino, bolala pongi, boparticipe na sécurisation. Soki omoni information, pesa yango na bakonzi oyo bazali mpo na sécurité na biso nyonso. Mpo na kosukisa, nayebisi, nasengi na bino, tozongela vie normale à partir ya semaine prochaine. Bana babanda kozonga na classe à partir mpe ya lundi prochain. Baagent nyonso ya leta tobanda kozongela babiro na biso, tozongela mosala. Kasi nalingi nakebisa biso, babandi oyo bazalaki batiki biloko ebele, bamanduki, masasi na nzela, bosala ange. Soki omoni eloko ya ndenge wana, zongisela basoda na biso ou bien mpe bakonzi na biso. Hiyo ni kusema tokea semaine prochaine watoto wa masomo turudie masomo, ba étudiants barudie kuba université baanze masomo, les agents de l'État nabo baanze masomo, barudie baanze kazi, ba commerçant, ba businessman, kazi irudie. Et les autorités gisi tuko tutabapokea, tutaanza ba consultation na chaque groupe juu tuone namna kani tutaifanya. Kwa hiyo tokea jana tulitia gouverneur de province, tulitia maire de la ville na tunatia ba administrateur de territoire na ba bourgmestre. Sasa nataka baonyesha mwongozi wenu wa sasa, notre gouverneur wetu wa sasa. Nataka baonyesha mwongozi wenu, nataka tumusuporte, tumwapuye, nataka tumtie tu mikono. Iko kiana paske tunataka tuchange classe politique. Hatupendi kusikia tu majina yenyewe na tunaisikiaka Kinshasa. Nouveau gouverneur de la ville, de la province du Nord Kivu, naita gouverneur Bahati Musanga Erasto Joseph. Nouveau gouverneur wenu njo huyu, ni kiana, c'est un jeune, parce que tunataka ba jeunesse, tunataka énergie. Vice gouverneur, tuko na ba vice gouverneur wawili. Bati, mets-toi ici, ici, ici. Bati, rudia nyuma. Mets-toi ici. Monsieur, tuko vice gouverneur Monsieur Willy Manzi angali hayafika Goma. Deuxième vice-gouverneur Amani Bahati Shedrack.
Gouverneur wenu huyu. Naye maire de la ville, maire de la ville de Goma, maire wa ville wa Kirumba wa Goma angali ya mission Kirumba, manake au Grand Nord, mais jina yake ni Monsieur Julien Katembo Ndalieni. Tumpigie mikono. Na adjoint wake ni Monsieur Désiré Ngabo. Désiré Ngabo, maire adjoint à ville de Goma. Bourgmestre. Tuna na wapresente sasa bourgmestre, ba bourgmestre ya ville de Goma, commune de Goma, Madame Mukadisi Niragire Hélène. Mupigie mikono. Commune de Karisimbi, Monsieur Abdul Bikulu Crispin. Félicitations. Mpigie mikono. Commune de Kirumba, manake Lubero, Monsieur Kulu Musubabia Jean-Louis. Mpigie mikono. Territoire. Administrateur de territoire. Tunaanza na territoire de Masisi, Monsieur Ndizeye Emmanuel. Courage. Asante. Masisi territoire, chef AT. Celui de Rutshuru. Territoire de Nyiragongo, administrateur du territoire, Monsieur Ephraim Kabasha. Territoire de Rutshuru, administrateur de territoire, Pabuka Prince. Pigia mikono. Administrateur du territoire adjoint, territoire de Masisi, Banyeni Malira Jonas. Vice-gouverneur Manzi Willy. Nikwambia tumefika Goma, tunafika tumikia raia, tuko watumishi wenu, tunapana kuko ba numero 20 batu benye biko balibaiba, batu benye walipata shida, batu balinyang'anya nyumba yao, batu pane rapport d'ores et déjà. Tunabambia benye balifanya fujo Tumefunga kumbi, bamefungwa deja. Ni kusema tunapana, tunaleta usalama, mutusaidie, mutusukume na mutuombee Mungu na mutubarikie. Mutubarikie juu ya Kongo mzima. Je ne saurais terminer ces mots sans dire un mot en français. Nous sommes à Goma. Merci. Sans dire un mot en français. Nous sommes venus pour la libération.
Hayo yakiendelea, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo itawasilisha hoja kwa Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa kutaka uchunguzi wa kile ilichokiita ukiukwaji mkubwa wa haki katika mji wa Goma. Balozi wa Kongo katika baraza hilo Paul Empole Losoko Efambe aliwaambia waandishi wa habari Alhamisi kwamba kutokana na ukiukwaji huo wa haki za binadamu wanahitaji mtu katika mfumo wa Umoja wa Mataifa achunguze. Mswada huo unaotaka kuundwe tume maalum ya uchunguzi na kukusanya taarifa na ushahidi utawasilishwa kwenye kikao cha dharura cha Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa mjini Geneva. Mzozo wa vita nchini Kongo unaendelea huku Umoja wa Mataifa ukitoa miito ya amani. Kundi la waasi wa M23 wanaoungwa mkono na Rwanda waliendelea kusonga mbele Alhamisi kwenye eneo la mashariki mwa Kongo na walionekana wakijiandaa kuteka mji muhimu wa kimkakati, wakati katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres akitaka pawepo amani. Shukrani kwa Baba ya Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.